Ambao walihitaji mionzi walilazimika kusafiri kwenda Dar es Salaam, lakini kadri huduma zilivyozidi kuendelea mwaka 2012 mpaka 2014 serikali ilitoa fedha kujenga jengo kwa ajili ya kufunga mashine za mionzi na likakamilika. Sasa baada ya kuwa tunatoa tiba za aina zote, maana yake upasuaji, kemikali, mionzi ya ndani na ya nje, tunafanya vile vile tiba shufaa. Kwa tuna wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo huduma kwa sababu zimepanuka na namba kubwa ya wagonjwa tunawapokea, tumejikuta kwamba tunatoa huduma lakini hatuna mahali pa kulaza wagonjwa. Unakuta kuna mgonjwa ametoka Kigoma labda anahitaji kupata tiba kila siku kwa muda wa wiki 5 mfululizo, huyu mtu anahitaji mahali pa kulala. Kuna wagonjwa wengine hawako vizuri kiasi kwamba huwezi kumpa tiba ukamrudisha nyumbani, anahitaji kukaa wodini kwa ajili ya uangalizi kama wiki moja au siku 3, 4, 5, hakuna wodi. Na ndio maana likawepo hitaji kubwa la kujenga wodi. Na wodi inahitajika kwa sababu pia namba ya wagonjwa sasa imeongezeka kwa wiki, tunaona takriban wagonjwa 200. Ukipiga hesabu kwa mwaka, maana yake clinics zetu zinarani kama wagonjwa 10,000. Serikali imetoa 1.7 billion shillings, lakini ujenzi wa wodi hilo, jengo la ghorofa 3, inaweza ika-accommodate wagonjwa 120 kwa wakati mmoja. Na mle mle ndani kutakuwa na maabara, kutakuwa na theater ndogo, kutakuwa na vyumba vya kuonea wagonjwa. Linagharimu shilingi bilioni 6.5. Kwa hiyo sisi pia kama watendakazi na wadau tukaamua kufanya fundraising ili tuweze kukusanya chochote tuweze kujenga wodi.
Wapongeze sana hospitali ya Bugando kwa kuamua kuanzisha hii huduma ya saratani katika eneo hili, kwa sababu kabla ya hapa, ina maana wananchi wote wanaotokea hii mikoa yote ya kanda ya Ziwa pamoja na kanda ya Magharibi walikuwa wanatakiwa kwenda kupata matibabu kule Dar es Salaam. Na nipongeze serikali vile vile kwa kuanzisha, kwa kutoa hicho kiwango cha bilioni 1 na milioni 700, na vile vile kuwa na idea ya sasa kutafuta private sector participation kwa kuwashirikisha kwenye ule mkutano. Sisi kwa leo tunatoa mifuko ya saruji yenye uzito wa tani 10 yenye thamani ya milioni 3, na ni kiwango kidogo, lakini tunaamini kwamba itawasaidia kuanza hii prosesi ya ujenzi. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba benki yetu inathamini kwa kweli kushirikiana na wadau mbalimbali wanaotuzunguka, na kila mwaka huwa tunatenga pesa kwa ajili ya kuhudumia jamii inayotuzunguka.
Subscribe Mwananchi Digital.